Tanzania Beach Lifeguard leo wameongea na waandishi wa habari, lakini kubwa kuliko yote wametoa mafunzo kwa watoto wenye ulemavu kwa ajili ya namna ya kujiokoa wakati wa kuogelea na kufahamu njia bora za kujiokoa, kwa sababu inasemekana katika tafiti ambayo sio rasmi, 2% ya watu wanashindwa kujiokoa pale ambapo maji yanawazidi wakiwa wanaogelea. Ameongea na waandishi wa habari na kueleza hivyo, lakini kubwa kuliko yote akawatoa hofu wa Tanzania na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiamini baharini huwa kuna chunusi, hivyo ni hatari kwa mtu kuogelea.
Okay, naitwa Amina Mfaume, ndo mkurugenzi wa Tanzania Beach Lifeguard. Tanzania Beach Lifeguard tunajihusisha na uokoaji maeneo ya wazi ya maji. Ni shirika ambalo tumelianza 2009 lakini tuliamua kupumzika kidogo na sasa hivi tumeanza. Na leo ni siku ambayo tunaadhimisha jinsi ya kuzuia watu kufa maji katika maeneo ya wazi kwenye swimming pools. Na kufuatia hivyo tumekuja na kauli mbiu yetu ambayo inasema kujifunza kuogelea na kuvaa life jacket kunaokoa maisha. Kwa hiyo kwa kuanza na kauli mbiu yetu hiyo, leo hii tunawafundisha watoto ambao ni watoto wenye ulemavu jinsi ya kujiokoa kwenye maji na jinsi ya kupata mafunzo ya kuogelea, ambayo mafunzo haya tunayatoa rasmi bure kwa watoto hawa kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Na mafunzo haya yanafundishwa na beach lifeguards ambao tayari tumeshawa train, wanajua tulianza nao training toka mwaka jana na mpaka sasa hivi, na hawa tumewaweka maeneo mbalimbali ya beach, tukianza Coco Beach.
Sawa, programu zenu mnaziendeshaje?
Well, program zetu ni kwamba kwa beach lifeguards ambao wao wanafanya pia shughuli zao kule Coco Beach, wao tumewatrain kila siku tunawatrain ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kujua kuogelea kwanza na kujua skills za uokoaji, na baadaye hapo ndo tunawapeleka beach kwenda kuokoa. Kwa hiyo sasa hivi tuna 14 ambao tayari wako qualified na wanafaidika na mafunzo hayo kwa kuwa wako beach pale na pia wanaweza wanalipwa. Lakini vile vile sasa hivi tumechukua second batch ambayo tumechanganya watoto wa kike na wa kiume na wale ambao wanakaa zaidi Coco Beach pale. Kwa hiyo tumeamua kuanza kuwafundisha wale, kuwapa ajira, lakini vile vile waweze kutusaidia katika kuokoa watu.
Kwa namna gani mnashirikiana na serikali katika mpango huu?
Well, serikali ndo kwanza tumeanza Kinondoni ambapo tumepeleka barua zetu za utambulisho, pia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu tumeanza na Dar es Salaam. Hivyo tunasubiri majibu ya kutoka Kinondoni kwa ajili ya sisi kuweza kuweka tumepeleka jinsi tumefanya beach assessment kwanza kuona maeneo salama ya watu kuogelea na ambayo sio salama. Kwa hiyo tunasubiria tupate vibali maalum kwa ajili ya kuweka bendera zetu za kuonyesha sehemu salama za watu kuogelea na sehemu ambazo si salama. Ukichukulia mfano Coco Beach, watu wengi wanakufa eneo ambalo sisi tumeliassess ambalo si salama kwa watu kuogelea. So tunasubiri serikali watupe vibali hivyo tuweze kuendelea na kazi.
Sawa, mwitikio wa watu kwenye programu hii?
Well, mwitikio wa watu ni mkubwa ukiachia wale wanaofundishwa tu, vijana ambao tuna watu ambao wanafundishwa, lakini vile Coco Beach wameuchukua vizuri sana kwa sababu toka tumeanza beach lifeguard kule, siku za sikukuu, siku za weekend, mtu akipata tatizo anawakimbilia wale lifeguard waliokuwepo pale kuambia kwamba kuna tatizo. Vijana wetu wameweza kuokoa. Nadhani mlipata taarifa ya ile boti ambayo ilikuwa ya wavuvi ilozama. Baadaye ikasemekana kwamba sijui ni fire, lakini walikuwa ni beach lifeguard ndio walioenda kuokoa kipindi kile. Na wamekuwa wanashirikiana sana na watu pale, na mwitikio mkubwa kwamba tukisema saa 12:30 watu watoke beach, watu wanatoka. Kwa hiyo naona mwitikio ni mzuri, ni elimu ambayo ilikuwa imekosekana ya maji.
Hadithi ya chunusi kwenye
Kuna chunusi baharini. Mimi kama mtaalamu naamini kwamba hivyo kitu hakipo, ila aidha ni mkondo wa maji, lakini kuna sehemu nyingine baharini unaweza ukakuta kwenye fukwe kule unakuta kuna quicksand. Kwa hiyo kwa sababu mtu hajui quicksand ni nini na ukipata matatizo kwenye quicksand inakuwaje, ndo anasema chunusi, lakini si chunusi.
wito sasa kwa Watanzania lakini pia serikali kwenye kusapoti programu hii ili kuendelea kuokoa maisha ya watu kwenye maeneo ya fukwe.
Wito kwa serikali ni kwamba tuwaambie kwamba sisi tumejitolea kusaidia watu kutokuzama maji na uokoaji wako wote wamekuwa qualified. Kwa hiyo tunaomba support kubwa sana, especially kwenye maeneo beach, kwa mfano Coco Beach sasa hivi ambapo Tuweke alama. Hatuhitaji kitu kikubwa, ni kuweka tu alama kwamba wasiende kuogelea sehemu hatari, ili wasiwape shida pia lifeguard wetu kwenda kuwatoa katika mapango yale, kwa sababu maiti nyingi ambazo tumezitoa kwenye mapango kule tunapata shida sana kwenda kuzifuata, lakini wakijua kwamba lile eneo ni si salama kwao itatusaidia sana. Lakini kwa Watanzania kwamba wajifunze kuogelea maeneo ambayo kuna lifeguard, especially watu wanaoenda Coco Beach wataona wamevaa t-shirt za njano na kofia nyekundu zimeandikwa Tanzania Beach Lifeguard. Wakifika pale basi waangalie sehemu ile, na wakipata matatizo wawe wa kwanza kwenda kuwaona, na viongozi wa pia wako pale.